Kiyeyusho cha mawazo Lawrence Tshabalala ni furaha kubwa kumtazama akicheza namba 11. Anajiunga na akademi ya Kaizer Chiefs mwaka 1997 kabla ya kujiunga na Moroka Swallows mwaka 2002 hadi mwaka 2003. Afrika Kusini ilipambwa kwa ubora wa mchezo wa soka kutokana na uwepo wa Tshabalala kwenye mita 100. Free State Stars ndiyo timu ambayo ilimtangaza Tshabalala baada ya kujiunga nayo mwaka 2004 hadi mwaka 2007 na kufanikiwa kucheza mechi 64 na kufunga magoli 31. Mabosi wa Kaizer Chiefs wanamkabidhi nyaraka za mkataba Tshabalala kuanzia mwaka 2007 ambapo alisakata kandanda kuanzia mwaka 2007 hadi mwaka 2018 akicheza mechi 292 na kufunga mabao 48. Sio Afrika Kusini pekee, hata Afrika kwa ujumla inatambua mchango wa Lawrence Tshabalala kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs, akiisaidia kutwaa mataji 8 kwenye michuano mbalimbali. Ali Hamadi Al-Badawi alipuliza kipenga kwenye mchezo wa kirafiki kati ya Misri na Afrika Kusini Januari 14 mwaka 2006. Huu ulikuwa ni mchezo wa kwanza kwa Lawrence Tshabalala kuichezea timu ya taifa kwenye kikosi cha wakubwa. Tshabalala amecheza mechi 90 za timu ya taifa ya Afrika Kusini na kufunga magoli 12. Ameshiriki michuano ya AFCON mara 3 na kombe la dunia mara moja mwaka 2010, mwaka ambao uligubikwa na majonzi baada ya kumpoteza mama yake. Mbali na Kaizer Chiefs, Lawrence Tshabalala amewahi kucheza katika timu ya Alexandra United ya Afrika Kusini, Erzurumspor ya Uturuki pamoja na Amazulu ya Afrika Kusini. Amecheza jumla ya mechi 365 na kufunga magoli 55 pamoja na asisti 86 kwenye ngazi ya klabu. Tshabalala hajawahi kuoneshwa kadi nyekundu ukiachana na kadi 30 za manjano alizowahi kuoneshwa hadi sasa. Tshabalala ambaye ana miaka 39 hivi sasa ni mchezaji huru tangu Agosti 9 mwaka 2021 baada ya kuachana na Amazulu FC ya Afrika Kusini.